Yeah, ewo. Cairo Intertrade naamini hao ndo wakali wa kukuagizia kila mizigo hadi magari, kila chocho kuna pini, tupe posho uende mjini, mteja jisikie mfalme, we gon' get it. Na nataki kuendesha gari ya ndoto zake, tupe kazi tuilete gari ya ndoto zako. Kampuni ziko nyingi, la Cairo ina raha yake, ukiagiza wiki haikati, kila mteja anapata mzigo wake. Pa, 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 pa.
Jisikie mfalme,
Yeah.
jisikie mfalme,
Cairo Intertrade, what up?
jisikie mfalme, jisikie mfalme.
Tuna gari aina zote mpaka aina za vijiko.
Hello, mambo vipi? This is Mr. Sabyy. Karibu katika darasa huru na leo tupo katika episodi nyingine. Hii ambayo unaiona nyuma yangu hapa inaitwa Toyota Corolla Rumion. Hii ni gari kutokea CAIRO INTERTRADE Co. Ltd. Ni gari ya mteja wetu ambayo tumeiagiza, imefika na sasa ipo tayari kwa ajili ya kwenda kukabidhiwa. Lakini niko mbele yako kuweza kukuelezea sifa kadha wa kadha juu ya Toyota Rumion kama hii hapa, ili wewe unayenitazama huenda ukaipenda na ukatamani siku moja uchukue namba zetu tupigie tuweze kukuagizia. Lakini pia inawezekana unahitaji modeli nyingine ya tofauti, usisite, chukua namba zetu tuweze kukutafutia na wewe uweze kumiliki gari yako. Lakini kama bajeti ya kuagiza kutoka nje ya nchi imekwama, usisite, pia huwa tunahusika uagizaji au na uuzaji wa magari used ya mkononi. Sisi tunapatikana Dar es Salaam Posta, mtaa unaitwa Samora Avenue na jengo linaitwa PSSSF Samora House. Tunapatikana floor ya 6 Wing A, chumba namba 3. Mbali na hayo, karibu darasani. Wateja wetu walio design haya magari ya Toyota Corolla Rumion walitaka kutatua tatizo ambalo limekuwa likionekana kwenye magari ya hatchback ya kampuni ya Toyota. Magari mengi ya hatchback ya kampuni ya Toyota yamekuwa na changamoto zifuatazo. Cha kwanza, yamekuwa yana bodi dogo, kwa maana ya kwamba general bodi lake linakuwa ni dogo. So bodi likiwa dogo linasababisha nafasi yake ndani inakuwa pia ni ndogo, lakini pia nafasi yake ndani ikiwa ni ndogo inasababisha pia comfort ya mtu anayekuwa ndani ya gari inakuwa iko ni ndogo. So walioamua kudesign hii gari walikuja na box body design ili mradi kuweza kutatua hizo changamoto. So wapo watu ambao wanaipenda hii gari kwa sababu ya box body, wapo ambao wanaichukia kwa sababu ya box body, lakini theme pekee ambayo ilitakiwa kuwekwa hapa ni kuweza kutatua hizo changamoto mbili tatu ambazo nimetoka kuzielezea hapo. So hii gari muonekano wake jinsi ilivyo, cha kwanza ni pana. So katika moja ya kitu cha kwanza walichoanza kukifanya ni kukifanya gari hii hapa iwe pana, ili mradi mtu anayekaa ndani siti zake ziwe zina nafasi aweze kukaa in a comfort way. Lakini kingine walichokifanya wakaamua kutengeneza gari iwe ina height, na maanisha kutokea hapa kuja hapa, ili mradi mtu anayekaa ndani ya gari aweze kupata headroom ya juu, ili mradi hata anapokuwa katika barabara ambazo sio nzuri, au mtu akiwa ni mrefu zaidi aweze kupata comfort ya kukaa kwenye siti, lakini pia aweze kupata comfort ya headroom yake ya juu. Lakini na cha mwisho wakaamua kuiweka iwe juu kidogo, sio kama ipo juu sana, iwe juu kidogo, ili mradi ground distance yake iweze kuwa inawezesha gari hii hapa kupita katika barabara tofauti tofauti, kwa sababu watu wengi katika masoko ya Afrika wanapenda gari ambazo ni za low budget, lakini ambazo ziko juu, ambazo zinaweza zikapita katika barabara zetu za Tanzania. So hiyo ndo theme ya kwanza ya kutengeneza Corolla Rumion, na hii ndo generation ya kwanza ambayo wameitengeneza katika Corolla Rumion. So naomba tuingie upande wa ndani tuweze kuangalia huku ndani nako panaonekanaje. Ndugu zangu, upande wa ndani wa Toyota Rumion ndio kama huu ambao niko hapa. Cha kwanza, space tulizokuwa tunaziongelea, dereva ukikaa magoti yako tu kama hivi tayari unapata nafasi. Lakini pia kitu kingine ambacho gari nyingi zinakosa ni wewe dereva unapokuwa unaendesha umbali mrefu, unatamani mguu wako uweze kuwa unaunyoosha, damu iweze kuwa inapita, lakini unakuta ule uvungu kule wa gari unakuwa ni mfupi, kwa hiyo unakuta mguu unakuwa umeishia katikati, lakini hii gari inakuwezesha wewe mguu wako ukaweza ukaunyoosha vizuri. Kwa hiyo ndo hiyo space ambayo tulikuwa tunaiongelea hapo. Pia unaweza ukarudisha bado hiki kiti nyuma na ukapata nafasi nzuri, lakini pia bado unaweza ukajibalansia kiti chako kikakaa kama hivi na bado ukapata nafasi nzuri na ukaendesha Hii ni changamoto ambayo huwa inawakuta watu wengi unapoendesha umbali mrefu, lakini hata mtu atakayekaa hapa naye pia ana nafasi nzuri ya kuweza yeye kufanyaje, kuweza kunyoosha miguu yake. Na kitu kingine ambacho tumekiongelea kwenye space ni kuhusiana na hii tunaita ni headroom. Hii nafasi ya juu ambayo mtu ukikaa kwenye kiti hivi inayobaki huku juu. Kuna gari zingine zinakuwa zinakubana, lakini hapa kidogo ina nafasi ambayo inakuwa imebaki huku juu. Lakini hata ukiangalia hizi siti za huku nyuma zina nafasi. Kwa hiyo hii gari ukiinunua itakuwa iko tofauti kidogo na hizi gari nyingine za Toyota ambazo ni hatchback, kwa maana ya upande wa nafasi. Lakini tena twende upande wa nyuma kwenye boot, kwa sababu tuna assume au tunaamini unanunua gari ili mradi iweze kuwa multipurpose, iweze kutumia katika mizunguko yako ya kawaida, lakini pia iweze kukusaidia kubeba vitu unavyohitaji kuvibeba. Hili ndio buti lake, buti ambalo lina nafasi. Ukitaka kuweka mabegi hapa yanajitosheleza, mabegi unaweza ukayapanga na mizigo mingine unaweza ukaipanga, lakini pia bado inakupa option ya kulaza hizi siti kama wewe ukitaka, kitu ambacho ukienda kwenye Toyota IST hutopata nafasi kama hii hapa. Mbali na hayo, ndugu zangu, naomba niwaoneshe upande wa nyuma. Kama nilivyosema, hii gari wapo ambao wanapenda muonekano kama huu hapa, wapo ambao pia hawapendi. So imedisainiwa kwa wale ambao wataridhika na watapenda muonekano kama huu hapa. Muonekano wake wa nyuma umekaa kama hivi box, lakini ni gari ambayo imekaa kisasa na unaweza ukaipimp. Imekuja na taa za nyuma ambazo ni nzuri. Pia inakuja na hizi taa zake zingine za hapa chini. So hivyo ni vitu vichache vichache ambavyo vinafanya Toyota Rumion iweze kupendwa na watu wengi. Mbali na hayo, naomba tuongelee mambo ya changamoto zake ni zipi pamoja na uzuri wake ni upi. Faida ambazo utakazozipata kuimiliki Toyota Rumion, cha kwanza, inakuwezesha wewe kuimiliki gari hii hapa kwa bajeti sawa na baadhi ya magari mengine. Kwa mfano, hii gari mpaka imefika hapa imegharimu shilingi za Kitanzania wastani wa milioni 19, kitu ambacho bajeti hiyo hiyo unaweza pia ukaitumia kupata gari kama Toyota IST, lakini Toyota IST haina nafasi kubwa kama Toyota Rumion. Lakini mbali na hivyo pia engine capacity ambayo inapatikana humu ni cc 1490, kitaalamu wenyewe wanaita 1.5 liter, na Toyota IST pia zipo ambazo zina 1.5 liter. Napenda kutolea Toyota IST kwa sababu ni moja ya gari maarufu katika lineup ya Toyota ambayo Watanzania wengi wanaifahamu na wanainunua. Lakini Toyota IST wao wamekuja na option ambayo unaweza ukapata engine ndogo zaidi ambayo ni 1.3 liter ambayo ina cc 1200 na kitu kitu hapo. So IST wao wana option ya gari mbili ambayo moja ina cc 1490, nyingine na 1290 kama sikosei. So wao wamekuwa na option hii hapo, lakini kama unataka ile yenye 1500 basi hii pia ni moja gari nyingine ambayo unaweza ukainunua kwa bajeti ile ile ukaweza kuimiliki gari hii hapa. Lakini pia upande wa spare, kama mnavyofahamu, Toyota IST, Toyota Rumion au gari zote za Toyota spare zake hazisumbui, so spare zisije zikakuwazisha sana. Lakini pia mambo kama ya matairi, hii hapa rimu yake unaweza ukafunga mpaka size 16, ukaamua kubadilisha kama hii hapo ukafunga size 17 pia ukitaka, umeona ni wewe unavyotaka, japokuwa rimu inavyozidi kuongezeka manake pia performance ya gari inazidi kufanyaje, kupungua. Mbali na hizo nilizozisema hapo, hizi gari hazina changamoto kama ambavyo magari mengine watu wanasema yana changamoto. Hii ni gari ambayo ukiwa nayo ukimiliki, as long as unaitunza, unaifanyia service kwa wakati, utaweza kuishi nayo vizuri. Lakini pia ni gari ambayo baada ya wewe kuitumia ukiwa umeagiza kutoka nje ya nchi, resale value yake iko vizuri. Tunapenda kuambia wateja, unayeanza kununua hii gari sio kama utaishia hapa, au kama una imani kwamba utaishia kumiliki gari hii hapa, hiyo imani sio sahihi, kwa sababu Mungu anaweza akakubariki baadaye ukatamani umiliki gari nyingine, maanake ulionayo utaiuza, alafu kile kiasi cha pesa uweze kuongezea kwenye gari nyingine. So hii gari inakupa resale value nzuri. Kwa mfano used kama hii hapa ikiwa haijagongwa gongwa sana, unaweza ukaiuza mpaka milioni 12, milioni 13. Hiyo ni used. Lakini Magari mengine unaweza ukanunua kwa milioni 20, milioni 19, kwenye kuja kuiuza ukashangaa unakuja kuuza milioni 7, milioni 8. So gari hii ni moja gari ambayo resale value yake imekaa vizuri, fuel consumption yake pia ina uwezo wa kutembea mpaka kilomita 15, 16 kwa lita moja ikiwa katika highway na kilomita 14 mpaka 13 ikiwa katika barabara zetu za mjini ambazo zina foleni nyingi sana. Leo ndio hayo ambayo nilikuwa nimekuandalia katika episodi yetu hii hapa ya Darasa Huru. Usisahau mimi naitwa Mr. Sabyy, nyuma ya kamera alikuwepo J Wine pamoja na Sulei Creation. Till next time, jisikie mfalme.
Cairo Intertrade, what up? Clax. Wewe. Yeah. Ewo. Cairo Intertrade, niamini hao ndo wakali wa kukuagizia kila mizigo hadi magari. Kila chocho kuna pini, tupe posho uende mjini mteja, jisikie mfalme, we gon' get it. Na nataki kuendesha gari ya ndoto zake, tupe kazi tuilete gari ya ndoto zako. Kampuni ziko nyingi, la Cairo ina raha yake. Ukiagiza wiki haikati, kila mteja anapata mzigo wake. Clearing and forwarding, all of those we care. Kwenye mitaa tunaaminika, mteja tuwezi mwongopea. Still growing, tuna branch hadi mpakani mwa Uganda. So Cairo Intertrade kwenye zikazi mwite kamanda.
Jisikie mfalme, jisikie mfalme,
Karibu Cairo Intertrade.
jisikie mfalme, jisikie mfalme, jisikie mfalme,
Grrr, pa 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 pa. Yeah.
jisikie mfalme,
Cairo Intertrade, what up?
jisikie mfalme.